Hello guys, manze, this is Bravo Kimangoto Asapa manze from Kimangoto Entertainment manze, na leo tutakuwa tuna prank my shosh. We manze, itakuwa ngori manze, najua shosho yangu atastuka manze. Imagine nitakuwa na prank hivi manze, nitakuwa namwambia nimepatikana na kasichana ka class 8 manze, tulikuwa in love nako na sasa nimeshikwa na polisi manze, na niko Makongeni police station. So manze, hope manze itakuwa kitu ngori manze, na hope tunataka tusikie my shosh venye ata react, reaction yake venye atasema nini, kama atakuwa amekasirika, kama atakuja kunisave. Unaona, nitakuwa namwambia nimeitishwa 20,000 ili nitoke huko, nione kama naweza ni save ama naweza baki tu ndani. Let's go. Wacha tumpigie sai ina few. Aha. Nampigia na namba ingine ndo asinini asijue ni, ajue nimepewa simu na polisi, ndo ikuwe kitu ingine fiti sana. Cha tumpigie ina few. Ah, ndio hii. Wasi. Wasi. Kanashika. We. Bado nastuka.
Halo,
Hello Shosh.
mzuri tu,
Uko poa?
niko poa kabisa.
Uko home?
Eh, niko home.
Oh, sasa hey, Shosh, mi niko kwa noma sai, niko kwa shida.
Eh, kwa nini?
Sasa imagine nimekuwa na huku Makongeni police station.
Eh, aha,
Ni hiyo press, nilikuwa tu tumeenda ku visit my friend, rafiki yangu, lakini rafiki yangu ni under 18, ako class 8, na tumeshikwa tukikiss.
eh, ah, aha, eh,
Na sasa nimepewa hii simu na polisi juu imagine Shosh naitishwa 20,000 ndio nitoke.
eh.
Sasa utanisaidia aje Shosh? Aki si unisaidie tu
Ni msichana au ni kijana?
guy. Shosh, kwani naweza date kijana?
Eh. Oh, ni msichana.
Nimeshikwa na msichana wa class 8, imagine Shosh.
Ada 18. Ah, ati unaitishwa pesa ngapi?
Naitishwa 20,000.
Sasa nitoe wapi?
Guy Shosh, jifarafaria aki unataka nikae miaka 20 kwa jela?
Sina, kwa sababu nilikwambia hiyo maneno si mzuri. Si nilikwambia habari ya ile kijana ingine nilisikia nikakwambia ati alifanya hivyo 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 alafu akafungwa miaka 15. Na sasa wewe unaenda tu kuzungumza na msichana wa Saturday.
Shosh tu nilikumkiss tu nilimkiss.
Eh, sasa alafu muende wapi so nyuma ya kumtishi?
We kijana kuja hapa. Shosh, nitafungwa. Shosh.
Enda tu, enda uza manguo yako yote, sitaki hiyo maneno.
Guys, Shosh unataka nikae kwa jela?
Hiyo ni maneno baya. Hata ukikaa kwa jela, nilikuwa ninakwambia mbele, hiyo si maneno mzuri.
Guys, Shosh unataka Shosh ni wewe tu unadependia, hakuna mtu mwingine.
Mi najua hakuna mtu mwingine, lakini sina hiyo pesa.
Shosh, usiuze hata mbuzi zako tatu.
Enda ukauza manguo yako ndio upate hiyo pesa.
Guy, Shosh. Shosh sina guy, Shosh tutafanya aje?
Eh, sasa sijui hata mimi nitafanya nini, kwa sababu ile pesa nilikuwa nayo nilitumia yote, sasa sina kitu.
Guy Shosh, na niko na wazazi wake hapa. Utaongea na baba yake ndo anihurumie?
Nitaweza, lakini si maneno mzuri.
Hata amekataa kuongea. Shosh, unisaidie tu na hiyo 20.
Amekataa kuongea na mimi.
Anasema hawezi ongea na kijana ambaye anakisi msichana wake kwa njia kihalali.
Eh, kwa sababu hiyo ni maneno baya.
Sasa
Hata serikali wamekataa kabisa hiyo maneno.
kweli Shosh kukisi ni vibaya?
Ah, vibaya kabisa kabisa. Nyuma ya kushisi iko maneno ingine baya baya, ile baya baya.
Shosh, uliniambia nisilalishe masikio.
Hapana tena masikio. Sijui kwa nini hiyo masikio yako hukusikia vizuri siku ile nilikwambia.
Shosh, sasa uliniambia aje na uliniambia nisilalishe uliniuliza kama niko na ka girlfriend.
Ah, kama Fred ni ile over 18.
Si chini ya 18.
Sasa hao over 18 hawanitaki.
Ah, watakupenda wewe, ndio saa ingine hujui kuongea vizuri.
Kuongeaje vizuri shosh?
Jaribu kuongea vizuri, alafu zungumza na hawa watu wa serikali wakuashirie
Eh. Dai, shosh nitaingizwa.
na useme sorry, siku ingine usifanye hiyo.
Niko Makongeni ya kishosh. Hope utakuja kunitoa. Aki tu umeona tu unifanya tu hivi nilale kwa jela hiyo miaka yote.
Hapana, wewe utalala au zungumze na hawa kijana.
Sasa wananazungumza na mimi ni nishakisi msichana yenyewe shosh.
Ulifanya vibaya na mimi sina kitu leo.
Nisaidie tu, nisaidie tu shosh.
Hapana, hapana, nimekataa.
Niko na 5 Niko na 5000, so nirushie 15.
Hata 15 sina.
Guy, hata shosh uliniambia uliuza kuku zako.
Kuku hiyo nilikuwa nayo nimekula yote.
Eh. Shosh, umekula hiyo pesa yote peke yako.
Nimekula na marafiki yangu na nilikuwa na maneno ingine nikakula kula hivi ikaisha.
Umeona tu nifungwe.
Afadhali ufungwe kwa sababu hiyo nyumba yako. Unajua hiyo maneno ni baya, kweli baya kabisa hapa Kenya.
Kukisi ni vibaya.
Vibaya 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 kabisa, vibaya.
Sasa hata hayuko pregnant ni kumkiss tu.
Hata kama ako na kitu saa hiyo si 20, si shilingi 20 ungeulizwa.
Eh. Si nyinyi mlikuwa mnaolewa na miaka 17.
Hapana,
Eh.
hiyo ilikuwa zamani. Zamani hata hakuna mtu alikuwa akiulizwa sana, hata tulikuwa tukiolewa na 20.
Eh. We kijana, kuja hapa. Kuja hapa kijana. Nitakupiga head. Hey, shosh nitagongwa kichwa.
Sawa, halo, hiyo si maneno, kwa sababu hiyo ni makosa yako ile baya baya, nakwambia.
Sasa umeona tu nifungwe.
Nilikuwa nakwambia siku nyingi usifanye hiyo maneno.
Twende kijana, twende ndani. Kijana shosh bye. Nimeshikwa.
Umeshikwa?
Sasa shosh hata huwezi nisaidia.
Hapana, si nitakusaidia hata.
Shosh.
Hata sasa unacheka.
Eh, shosh.
Eh?
Ni prank.
Oh, ni plan. Nakwambia hata mimi nilikuwa nimestuka, usichezee akili yangu tena. Nilikuwa nastuka kabisa, nikasema sasa kijana wangu nampenda na sasa naenda kufugwa.
Eh, kwa hivyo ulikuwa eh.
Sasa nifanye nini? Usijaribu tena kucheza na akili yangu. Jaribu kabisa usione hivyo tena, kwa sababu nilikuwa nakupenda, lakini nikaona makosa yako ni baya.
Eh. Shosha, kwani unajua ka prank ni nini?
Prank, hata prank mimi nasikia unacheka, sijui ni nini, lakini kwa sababu unacheka nafikiri ni uongo.
Eh. Eh. Oh.
Ndio hapo nafikiri ni uongo.
Ah, sawa, asanti.
Asante.
Poa. Eh, manzi hapo nimekuwa tu nikiprank my shosh hapo manzi mbaya. Jo, na manzi I wish manzi hebu comment on the commenting section manzi uniambie how do you see about it. Nani mwingine next tukutumprank manzi hapo manzi. Ah, shusha manzi, manzi alikuwa amenitupanisha mbaya. Manzi siku ajua anaweza nigeuka hivyo. Manzi big up manzi, asante sana. Make sure you subscribe to the channel, like and comment. Peace out.